Habari za leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kama ndiyo mara yako ya kwanza, ninaomba usubscribe chaneli yangu hii kwa masomo na kwa mwendelezo wa vipindi vyangu hapa. Leo hii nimekuletea udi, leo hii nimekuletea mshumaa na nataka leo niwafundishe somo hili. Ndugu mtazamaji, kama unataka mafanikio, unachukua mshumaa wako, unachukua na udi yako, mshumaa wa rangi yeyote, iwe mwekundu, mweusi, rangi yeyote utakayopenda. Sasa unawasha mshumaa, unawasha na udi, unakalisha mbele yako sehemu safi, ukiwa umeoga, ukiwa msafi. Kabla ya kufanya kazi hii, oga kwanza na chumvi vizuri, ina maana iondoe nguvu zote chanya. Ukishamaliza basi choma mshumaa wako mbele yako, anza maombi yako. Kama unamdai mtu, kama kuna mtu unamdai anakuwa mzito kwa kulipa pesa yako, soma jina hili, soma nyuzi, rasi, mini, sari, sasi. Soma nyuzi, rasi, mini, sari, sasi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukashangaa mtu anakupigia simu na anakwambia kafuata hela yako au akakutumia pesa yako. Jina hili ni jina la kufanya kitu chochote unachokitaka kikatokea kwa kulisoma kwa imani. Unataka mtu, unataka kazi, soma jina hili mara saba. Unasoma mara saba, unanyosha mikono yako, unanuia kwa nia ile unayotaka. Kama ni kazi, nuia. Kama ni kitu unaenda kuomba kwa mtu, nuia. Kama una kesi, nuia. Kama unaenda kufanya mkutano kwa watu wakusikilize, nuia. Kama unataka kitu chochote, tumia jina hili, lakini ulifanye kama wewe ni mwanamke ukiwa hauko katika hedhi yako au katika siku zako, halitaleta mafanikio mengi. Na mara nyingi wengi ambao dawa hazifanyi kazi, unakuta mtu yuko kwenye hedhi mwanamke, alafu anafanya dawa za asili, hazitafanya kazi, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Na ndio maana unaweza ukakuta unatibiwa na vibinti vidogo vidogo, yuko katika siku zake, anakutibu, anakupatia dawa, nakwambia utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, hazitafanya kazi, hazitafanya chochote. Au umetumiwa dawa, mtu anaenda kuipokea kwa katika siku zake, au ni mwanamke, basi ujue dawa hiyo haifanyi kazi, hata ingekuwa imetoka wapi haitafanya kazi. Au umemwagizia mtu akuchukulie au akuletee na yuko katika siku mbaya, haitafanya kazi ya aina yoyote ile. Au anakuchomea kwenye kazi, au umeiweka ndani akaishika, au umeitunza sehemu akawa anaigusa, basi inaua nguvu za dawa zako zote. Au ni maelezo na elimu nzuri nimekupatia, basi tumia kuchoma katika biashara yako, tumia vitu hivi katika biashara. Ukitumia maombi yako katika biashara kufanya pia yanaita wateja, ukao unasoma jina hilo, unafungua biashara zako, wateja watakuja, mambo yako yataenda vizuri, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu